Wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mattar Zahor Masoud amesema uchimbaji wa mchanga kiholela unahatarisha usalama wa wananchi. Ameyasema hayo huko ofisini kwake wakati akizungumza na wananchi ambao wanajishughulisha na zoezi la uchimbaji wa mchanga ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja.
Serikali imeweka utaratibu mzuri tu kwa namna ya rasilimali mchanga kuweza kupatikana na ikaweza kutumika katika maeneo yote hayo, lakini katika utaratibu ambao umewekwa na serikali ambao sisi tunaujua, umeshaelezwa kupitia vikao mbalimbali na taratibu mbalimbali, lakini bado kuna ukiukwaji wa namna ya kuweza kuchukua rasilimali ya mchanga. Hatutaki tunavamia tu mashamba ya watu huko tukichukua mchanga kiholela holela, na tumejiorganize kihalifu. Ukiona taasisi ya serikali na kufuatilia, na wewe sasa mnaanza kupigiana simu, nasema wanakuja huko, na sote tunafahamu.
Pia amewataka wananchi kuwa na busara juu ya jambo hilo.
Kwa jamani, lisimamie jambo hili kwa busara. Tunataka kutumia busara, tutatumia busara zote, lakini busara ya hili, narudia tena kusema, lazima ziwe za pande mbili. Nikitaka kutumia mie tu mkuu wa mkoa wa busara, mkuu wa wilaya tu busara, vyombo vyetu tutatumia busara, lakini mwananchi hatumii busara. Mwisho wa siku kuna kitu cha maana lazima tukubaliane.
Naye mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa mazingira kutoka afisi ya makamu wa kwanza wa rais ametoa wito kwa wananchi hao kuendelea kufuata utaratibu uliopo ili kuondokana na changamoto, kwani kufanya hivyo itachangia kuongeza pato la taifa.
Kwa lengo la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kuitisha kikao hiki ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na utaratibu mzuri ambao kila mmoja wetu, wale ambao wanahusika na uchukuaji wa mchanga kinyume na utaratibu na serikali, basi tunakuwa kitu kimoja ili kuondoa tatizo hili. Kwa kuandaa utaratibu ambao utakuwa ni shirikishi, ambao umewashirikisha wadau wote hao ili kuweza kuona maeneo ambayo kwa wao yanafaa kuchukua mchanga na ili waweze kuchukua mchanga katika maeneo hayo kwa kufuata utaratibu ambao wa kisheria.
Na kwa upande wa wananchi hao wameiomba serikali kuwafanyia utaratibu wa kuwapatia eneo mahususi ambalo litaendeleza shughuli zao.
Naomba mheshimiwa, tutoe taarifa, tupangilie utaratibu maalum, mtukate sehemu kama ni serikali. Mkisha tukatia sehemu serikali, mnatuambia sehemu yenu hapa, chimbeni. Mnachimba basi, watu wa ZURA, watu wa manispaa, watu wa nani wanakuja wote pale wanachukua mapato serikali, na sisi tunapata, tunafanya kazi kwa utaratibu.
Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, Yusra Seif, AFRAT Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare AFRAT Online TV.